Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa tumpigie huyu ni mwanadada eh? Huyu mwanadada aweze kutueleza nini ilitokea kati yake na mme wake na tuone vile tunamsaidia, kwa sababu anasema walikosana na mme wake ambaye anaitwa Chumba na wako na mtoto mmoja na ilikuwa ni 2022 baada ya kuamka tu siku moja na kumwambia eti na kutafutia fea urudi kwenyu. Sasa ni kama aelewi ama ajui kilichotokea. Kwa hivyo acha nimpigie ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba mwanadada shika simu yetu sasa hivi ili tuweze kuzungumza. Anaitwa Belvin Joy. Belvin Joy. Kwa hivyo Belvin, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo ili tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Hello, habari gani Belvin?
Salama.
Una majina mengi, kuna Belvin, kuna Joy. Sasa sijui nikuite jina gani?
Niite Joy.
Oh, nikuite Joy. Joy by the way ni rahisi.
Eh.
Sasa Joy,
Eh.
hebu tuambie nini ilitokea kabla tupigie bwanako. What happened?
Sisi tulikuwa tuna stay tu pamoja. Alafu after tu kujifungua nilikuwa nimekaa 1.5 months. Akatoka tu asubuhi akaniambia nilikuwa nimeenda kukutafutia fare uende kukaa na mama yako kwanza.
Yaani baada ya wewe kujifungua akakwambia tu anakutafutia fare uende ukae na mama
Eh.
na
Nikajaribu kumuuliza shida iko wapi, hakuniambia. Sasa hadi akanisindi, nikaamua tu kutoka.
akakuzindikisha.
Eh, hadi akaenda akanipandisha gari.
Ehe, akakupandisha gari. Ehe.
Eh. Sasa nikiwa nyumbani tumekuwa tukiongea, nikijaribu kumwambia nirudi, anasema hana nafasi, sijui kampuni imemtuma wapi. Eh.
Anakwambia ana nafasi.
Eh, na mradi mi niko na fare yangu hataki.
Na wewe uko na fare yako, si ati kwamba unataka hata kulipia fare. Wewe uko na fare, uko tayari kurudi.
Eh, mi niko na fare yangu, nikijaribu kumwambia hataki kusikia, ananiambia tu sina nafasi, naenda kazi from Monday to Sunday. Sana najaribu kumwambia si hata uombe off, akasema nimeomba off, lakini kuna mafomu zengine naenda kufill mahali, saa hata mi sina nafasi, mi nikachoka.
Okay, na umeongea na watu wa kwao? Umejaribu kuongea na watu wa kwao?
Eh, hakuna mtu kwa boma.
Hakuna mtu kwa boma.
Eh,
Okay, kwa hivyo anaishi peke yake.
mama yake alienda kazi, babake ni pia kwa kazi Nairobi. Eh,
Sasa ulikuwa unatakaje? Unataka tukusaidie namna gani?
sasa kujua msimamo wake.
Unataka kujua msamo wake kama urudi ama mambo ikuwe vipi?
Eh,
Na wewe unasema wewe uko na fare yako, wewe uko tayari kurudi.
eh,
Hata akisema tu leo rudi, mara moja unaingia kwa gari unaenda.
eh,
Okay. Haya, wacha basi tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Uende kawa labda huyu jamaa mzigo wa maisha ilimlemea, ndio maana akatuma huyu mwanadada nyumbani, kwa sababu alimwambia tu baada ya kujifungua. Alitoka tu, aliamka tu siku moja akamwambia, nimekuwa nikikutafutia fare, mimi nataka uende kwenyu. Baada tu ya mwanadada kujifungua, bwana mle.
Inaweza kuwa hivyo, lakini pia ukimsikiza huyu mwanadada vile anazungumza, anasema wazazi wake wote hawako kwa boma, hakuna mtu kwa boma. Sasa labda jamaa pia unasikia kazi yake anatoka Monday to Saturday, anarudi Sunday peke yake. Kwa hivyo labda alikuwa anaona ataacha mke wake pale kwa boma na upweke. Inaweza kuwa pia hiyo possibility.
Leo umetetea boy child. Haya, wacha tupigie simu. Tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama ni kweli hayo mambo ambayo Ghost anasema hapa. Na tayari mwanadada amejieleza, anasema yeye alikuwa anaishi na huyu jamaa vizuri, huyu bwana Chumba, lakini alipojifungua mwaka jana huyu jamaa ghafla bin vu akamwambia nilikuwa nakutafutia fare urudi kwenyu.
Binfu.
Na akamfurusha.
Hasa mwanadada amekuwa akijaribu kurudi, anashangaa kuko vipi. Anasema yuko hata na fare, yuko tayari, ako na fare, yeye anataka tu kurudi kwa boma, arudi kwa nyumba yake.
Kurudi.
Lakini jamaa anasema eti mashughuli, kazi na mambo kama hayo. Na ni kama tu ile ya jana. Ile ya jana unajua ilibidi tulazimishe mwanadada arudi kwa boma yake. Imefika mwaka wa forcing issues. Ikiwa mna kataa tunalazimisha.
Eh?
Sasa ako na fare tayari.
I say. Eh?
Kwa hivyo wacha tumpigie huyu ndugu Bwana Chumba, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Bwana Chumba
Please enter your password. Follow.
uweze kushika simu yetu
Thank you.
ili mwanadada aweze kujua msimamo kama anakuja ama inakuwa namna gani.
Anaitwa Elvis.
Anaitwa Elvis, eh? Elvis Chumba.
Hello.
Chumba.
Eh.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana, ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo
Yes.
hapa Nairobi.
Yeah.
Sasa Chumba,
Yes.
mke wako ndiye ametutumia SMS hapa, anasema anataka kurudi kwa boma.
Anaitwa nani?
Kwani uko na wake wangapi ndugu yangu? Uji mke wako anaitwa huo mmoja anaitwa nani?
Niko tu na mmoja. Anaitwa Joy.
Yes.
Joy. Huyu anaitwa Joy.
Yeah.
Sasa Joy anasema anataka kurudi, hata tayari ako na fare. Ukimwambia tu ngwe, anaingia kwa gari saa hii anakuja nyumbani.
Mhm.
Ametuambia amekaa sana, amekuwa akijaribu kushawishi arudi, lakini unamwambia mara sijui uko busy, mara kazi, mara nini, na yeye anataka kurudi kwa boma yake.
Enyewe nilikuwa bado, yani ni vile tu niko kazini kidogo. Sasa sijapata nafasi ya kuwa off kidogo.
Hujapata nafasi ya kuwa off, eh?
Yeah, hiyo ndio inafanya sababu sasa.
Lakini yeye hataki atuende umchukue. Yeye anasema ako na fare, yeye anataka tu kuja mwenyewe.
Okay. Wacha tutaongea na yeye.
Yuko hapa kwa line, Joy.
Yes.
Joy, ongea kwa sauti, ongea na Chumba.
Hello.
Hello.
Gidi, nashangaa tu nini basi. Hello.
Joy, ongea kwa sauti, hatukusikii. Hebu weka simu karibu na mdomo, weka simu karibu na mdomo.
Hello.
Hello. Hello.
Nasema
Yeah.
mimi nataka kurudi.
Ni poa basi. Wacha alafu tutaongea kwa simu basi.
Sawa, haina shida, lakini uwache kusema sijui hauna nafasi.
Ni poa basi.
Okay.
Wacha alafu tutaongea.
Chumba.
Yes.
Unajua hatutaki kukata hii simu alafu baadaye Joy alalamike kwamba hukumpigia. Kwa hivyo tupatie hakikisho kwamba utampigia ili arudi nyumbani. Uko tayari Joy arudi nyumbani?
Na niko tayari atarudi.
Kwa hivyo kwa sababu anasema yeye yuko na fare, anaweza kuja sasa hivi, wewe ukimaliza kazi umpate nyumbani.
Si wacha tutaongea juu niko kazini saa hii nashughulika na kazi kidogo hapa.
Naelewa hilo, lakini nakuuliza, Joy anaweza tembea saa hii, anaweza ingia kwa gari saa kuja nyumbani?
Yeah. Ataweza ingia.
Anaweza ingia kwa gari aje nyumbani, eh?
Ndivyo.
Haya, Joy umesikia?
Nimesikia.
Funga safari, enda nyumbani, uanze hata kupanguza panguza meza hapo nini, masufuria. Chumba kirudi jioni apate nyumba imeng'arang'ara na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Yes. Thank you. Hebu ambia Chumba maneno ya mwisho arudi kazi. Mwambie maneno matamu ya mwisho ili arudi kazi, kwa sababu anasema yuko busy kidogo.
Hello.
Hello.
Nilikuwa nakwambia bado mimi nakupenda.
Poa, hata mimi bado nakupenda.
Chumba, mwambie maneno matamu tafadhali, alafu urudi kazi. Maneno matamu tafadhali.
Joy, mi nakupenda
Eh,
na nakupenda sana. Hakuna mtu mwingine mwenye anapenda kaa zaidi ya wewe.
sawa. Sawa.
Amen.
Sawa.
Haya, asanteni sana. Chumba, pole sana, nimechukua nafasi yako na unafanya kazi. Rudi kazi. Mimi nawatakia kila laheri kama bibi na bwana, eh?
Sawa.
Asante sana. Joy, umeridhika?
Eh,
Umeridhika, eh?
eh,
Haya, ingia kwa gari. Watu wapatane mbele.
sawa.
Asanteni sana. Ingia kwa gari uende. Tumesema huu mwaka tunalazimisha.
Forcing issues.
We are forcing issues. Eh? We are forcing. Eh? We are forcing.
Sasa chumba ni nini alikuwa ameambia mke aende nyumbani?
Eh. Hata tutashangaa. By the way, jana nimesahau kumuuliza, lakini ni vile pia ako busy na tulikuwa wapatane.
Eh? Hakuna Mungu kama wewe.